Hapa ni makao makuu ya Sahara Media Group. Safari ya kuelekea kwenye kituo cha kulelea watoto cha Rahmania inaanza. Wafanyakazi wa Radio Free Africa na wadau wakiwa na furaha ya kutoa zawadi kwa watoto hao wanafika Magomeni Mikumi. Ili kuonesha hakuna utofauti baina ya watoto wanaoishi kwenye kituo hicho na jamii ya nje, wafanyakazi wa Sahara Media Group wanashiriki katika maandalizi ya futari ikiwemo uchomaji wa chapati, kupika mboga na hata kumenya viazi. Abraham Salim ni mlezi wa kituo cha Rahmania ambaye anaiomba serikali kumsaidia kutatua changamoto mbalimbali kwenye kituo hicho ambacho kina jumla ya watoto 50.
Itambue kwamba nalolifanya ni jambo muhimu sana, kwa sababu kuwachukua watoto mbali na kuwalea chakula, kitu muhimu sana ni kuwalea watoto katika maadili. Serikali inapata tabu sana kulingana na mmomonyoko wa maadili ulioko sasa hivi duniani. Ninajitahidi katika kukaa na watoto katika kuwaweka katika maadili yaliyokuwa salama ili wawe ni watu katika jamii.
Witrudis Mutembei ni mkuu wa vipindi vya Radio Free Africa jijini Dar es Salaam na Najim Abdalla ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha Bonanza na Pocho la Pwani.
Si kwa sababu tumeanza, lakini si kwamba sisi ni wa kwanza. Kuna wengine ambao pia wamekuwa wakifanya hivyo mara kwa mara, na sisi tumekuwa tukifanya na tutaendelea kufanya. Mi wito wangu ni kwamba tujitahidi kuwakumbuka wale watu wenye uhitaji. Kuna watu wanahitaji lakini hawana mtu wa kuwasaidia. Lakini unaweza kumkuta mtu mwingine ana uwezo mkubwa tu, lakini hafikirii kwamba kuna watu wengine wenye uhitaji. Si kwamba tunaangalia watoto yatima tu, lakini kuna wale watu wengine ambao kweli wanahitaji msaada wako. Sasa kikubwa tu ni kwamba tuwe na moyo wa kutoa na kusaidia. Ndio wito wangu huo.
Tuliwafikiria watoto yatima ambao wao wanalelewa katika vituo mbalimbali hapa nchini. Na kabla ya kufika hapa tulijaribu kwanza kuzunguka vituo mbalimbali ambao vinalelewa watoto hawa, na tukaguswa na kituo hiki ambacho sisi tumekuja. Kwanza ukitazama mazingira yake sio mazuri kabisa, lakini hata ukitazama malazi na jinsi maeneo yote ambayo watoto wanaishi sio rafiki. Kwa hiyo tukaguswa, tukaona kwamba ipo haja ya sisi kama Radio Free Africa kufanya kitu angalau turudishe faraja kwa watoto hawa.
Lakini kwa upande wao watoto wanaoishi kwenye kituo hicho wameishukuru Radio Free Africa na Sahara Media Group kwa ujumla.
Tunashukuru sana kwa kujumlisha watu wote ambao tunaishi katika kituo. Tumefurahi kwa sababu tunapata afadhali sasa hivi kwa kujulikana, kwa sababu tumejulikana Tanzania nzima, naamini hilo.
Kwa mimi binafsi nimefurahi kwa kuwa sababu tulikuwa tunaishi maisha ya taabu sana. Kwa sababu mmetusaidia, kwa inshallah Mungu atawalipeni.
Radio Free Africa iliendesha kampeni ya siku 10 yenye lengo la kuwasaidia watoto wasiojiweza, ambapo iliwashirikisha wasikilizaji ambao kwa namna moja ama nyingine walijitolea michango yao. Hakika kutoa ni moyo na wala sio utajiri, kama ambavyo Radio Free Africa imewathamini watoto hawa. Kutoka hapa Magomeni, Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.